Mungu akutunze na akulinde. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto, basi ujue kuna baba, kuna mama. Na kama unaitwa baba, jua kulea watoto wa wenzio, watakusaidia baadaye. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni wajibu wenu
Cipope cenu
au ni wajibu wetu sisi wazazi
nangula cipope cesu fwe bafyashi
kwamba tuwapeleke watoto madhabahuni pa Bwana.
ukuti atutwale abana ku church kuli Lesa.
Unapozaa mtoto huko nyuma, unapoangalia maandiko matakatifu yanasema hivi: kila mtoto aliyezaliwa, maadamu walimjua Mungu,
Ilyo lefyala omwana uko kunuma ngalolesha amalembo yasuma yalelanda okutila cila mwana wafyalwa nga tabati alishibe Lesa
walimpeleka madhabahuni pa Mungu.
balimutwele pa cipope cha kwa Lesa.
Hata majina yao waliitwa na wachungaji wao.
Nangu amashina yabo balitilwe n'abafyashi bakumupashi.
Kwa hiyo ndio maana unaona majina mengine wakina Isaya, Eri, wakina nani wao, wakina Yohana, wakina Jeremiah, hawa wote walipozaliwa walipelekwa madhabahuni,
Eco lemona amashina yambi abena Samuel, abena John, abena Jeremiah, abo bonse ilyo bafyelwe batwele ku church
maana walikaa nyumbani mwa Mungu.
pantu baikele mu ng'anda ya kwa Lesa.
Lakini kuna watu wengine walizaliwa hawakumjua Mungu wazazi wao.
Nomba kule bantu bamo balifyalwa tabaishibe Lesa abafyashi babo.
Neema ya Mungu ilikuja kuwakuta baadaye,
Mercy ya kwa Lesa ishe basanga kunuma bantu babasendela abana babo nokubatwala ku church ukuti babapale.
lakini waliwabeba watoto wao wakawapeleka madhabahuni kuwatakia baraka. Ninukuu kidogo,
Ndandeko ifi nomba
mimi ni Holiness Pure,
abani ba Holiness Pure
ndio maana hata kanisa hili ni Holiness Pure.
e mulandu wakweba nene church ni Holiness Pure.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Nilikuwa naona pale Vwawa
Balelo balemona pavuawa
kwa mchungaji Solomon Simbaya, utakuta watoto wanaobarikiwa
kuli ba Pastor Solomon Simbaya ukasanga abana balepalwa kwati abo mukashana hapo uyu mukashana hapo imininako pano sa
kama huyu binti yangu huyu hapa. Hebu simama kidogo, kimbia kimbia haraka. Huyu mtoto utakuta hakubarikiwa wakati huo.
uyu mwana kusa tapalilwe ilyo afyelwe
Nilikuta wanabariki watoto kama hao,
nasangile balepala omwana ngoyo
na mimi mwenyewe nilibarikiwa nikiwa mkubwa
nababene bapalilwe ninshi bakalamba bavuawa
Vwawa. Kwa hiyo kubariki watoto na dakika ni wajibu wetu.
kanshi ukupala abana cipope chesu.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Sasa ni wajibu wako wewe mzazi kupeleka mtoto madhabahuni.
No cipope choba mufyashi ukutwala omwana ku church.
Mfano mzuri, tutaangalia kitabu cha Luka 2:21 mpaka 32.
Example isuma twalalolesha malembo Luka 2:31 kufika pa 32.
Natamani sana nikielezee tu,
Balekabila sana ukuti bachilande fyo kakulondolwele but iwe lolesha m'Bible yobe, lolesha m'Bible yobe.
ila angalia Biblia yako. We angalia Biblia yako hiyo. Haleluya, haleluya.
Amina, ameni, amina, ameni.
Hiki kitabu
Ichi chapter
kinaelezea jinsi Yesu alivyopelekwa
filelondolola ifyo Yesu atwelwe
na Yusufu pamoja na Mariamu kwenda kujiandikisha.
na Yosefu pamo na Maria ukuya mukuilembesha.
Kwa hiyo alipelekwa na wazazi wake, lengo
So balitwelwe n'abafyashi bakwe chikankala
aachiliwe neema ya kukua katika neema ya utumishi.
balekelelwe pali mercy iyakukula muli mercy yakuwa yakubombela Lesa.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Tena mfano mzuri mwingine
Tulolesha example imbi isuma imbi
ipo katika kitabu cha Samueli wa kwanza,
ili mwibuku lya kwa Samuel, First Samuel,
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24.
First Samuel chapter 1 24.
Hapa tunamwangalia Hana amezaa mtoto, mtoto Samueli, akambeba akampeleka kwa kuhani.
Apa tulemona Ana ile afyala omwana, umwana Samuel bamusendele okumutwala kuli bashimapepo bakalamba.
Alipompeleka kwa kuhani, kuna mambo mawili yalifanyika.
Ilyo bamutwala kuli shimapepo kuli fintu fibili fyachitike.
Jina la mtoto liliandikwa.
Ishina lya mwana lyalembelwe.
Namba 2, alibarikiwa.
Icha namba 2 balimupalile.
Soma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 moja tu.
So belengeni Samuel, First Samuel chapter 1 verse 24, 1 verse chapter.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 24.
Ndiyo,
Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa,
alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa,
akamchukua pamoja naye.
Ilyo bapwishishe ukumulesha ukonka
alimchukua pamoja na yeye.
bamusendele pamo na ena.
Wakampeleka wapi?
Na ng'ombe watatu
Walibeba sadaka kumbe.
Basendele ne chabupe ing'ombe shitatu.
na efa moja ya unga
Aha.
Basenda no bunga.
Na nini kingine?
na chupa ya divai.
Aha.
Akamleta nyumbani kwa Bwana
Wow.
Bamuleta ku church ya kwa Lesa.
huko Shilo.
Uko ku Shilo.
Okay.
Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Noyo mwana ali mwana munono.
Sawa. Inatosha. Samuel anapopelekwa nyumbani kwa Bwana,
Samuel balemutwala mu ng'anda kwa Lesa.
walimpeleka na sadaka zake.
Balimutwele pamo ne chabupe.
Tafsiri yake, unampandia mtoto kujua kumtolea Mungu.
Ichilelola ukutila ulemubyalila umwana ukwishiba ukupela Lesa.
Haupeleki kwa mchungaji wako, ila unampeleka ni kwa Bwana.
Tauletwala kuli shimapepo obe. But ulemutwala kuli Lesa.
Ndio Emmanuel Mgogo anasema,
Pastor Mwana Mugogo alanda ukutila
ila wakina Singogo tuna matatizo.
basingo kutwaliko tobofye sana.
Sasa anasema hizi sadaka mnazopeleka,
Nomba aleti ifi fyabupe muletwala.
mliwahi mmerusha juu zimeenda?
Mwalimwenepo ati mwaimya mulu shaya mumulu?
Akasema hapana.
Bati awe sure.
Akasema hizi tunazifanyia kazi hapa hapa duniani,
Ati ifintu tulabifibomfya pano pene pe sonde.
ila wewe jina lako linakuwa limeandikwa kwenye hazina yako, ila pesa zinafanya kazi hapo.
Bati iwe ishina lyobe lyalilembwapo palya. Indalama yonse ilabomba apa.
Haleluya!
Amina.
Sasa angalia.
Nomba lolesha kuno.
Kwa hiyo hapa Samueli pamoja na Ana wanatoa majibu.
So apa Samuel pamo na Hana nyina balepela amasazi.
Haleluya.
Amina, amen.
Kwa hiyo Jumapili unapokea cheti chako,
So pa Sunday ulepokelela certificate yobe.
ipo.
Epo ili.
Sasa wakati ipo, sio mimi naitoa au sio mimi natengeneza.
Nomba epo ili te aba balefunya, te aba balepanga.
Utaratibu unasema hivi, atashughulika katibu wa taifa.
Program ilanda ukutila bakabombelapo ba secretary ba nation.
Kwa kuwa yuko hapa, kesho yuko hapa, atakuwa anarekebisha kila kitu.
Nga bali pano, mailo bali pano, bakalapanga fyonse bwino.
Jumapili unapata hicho.
Pa Sunday ukasenda fye.
Haleluya.
Amina.
Sasa angalia, waliwapeleka.
Nomba lolesha kuno. Bali batwele.
Kwa hiyo tuwapeleke watoto kubarikiwa.
So tutwale abana mukupalwa.
Nina swali.
Nikwata question.
Je, mtoto anabatizwa?
So umwana alebatishiwa?
Kwa nini hapana? Mbona mlibatiza?
Ninshi pantu awe?
Mbona mlibatiza watoto?
Ngefi imwe mwalebatisha abana?
Mbona Roma mnabatiza?
Ngefi ku Katolika mulabatisha abana?
Kwa nini ni siri?
Bushe ni nkama?
Sasa kanisa la GPIC halibatizi watoto.
Nomba church ya GPIC talile batisha abana abanono.
Sio maandiko ya Mungu.
Te malembo ya kwa Lesa.
Maandiko ya Mungu yanasema hivi, watoto wanabarikiwa.
Malembo ya kwa Lesa yalanda ukutila abana balepalwa fye.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Marko 10 mstari wa 13 na 16.
Marko 10:13 to 16.
Fanya haraka.
Belengeni bwangu bwangu.
Mwingine afungue kitabu cha Mathayo 19, 13, 15.
Umbi Yesu ni Matthew. Matthew 19:13, 15.
Ndiyo, fanya haraka. Marko 10 mstari wa 13 mpaka 16. Fanya.
Nasoma kitabu cha Marko 10 mstari wa 13 mpaka 16.
Soma mfululizo kwa hatua kwa hatua wapate watu kusikia.
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Ndiyo.
Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Amin.
Soma mpaka 16.
Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawakumbatia.
Akawakumbatia. Akafanya nini baada ya kuwakumbatia? Aliwaacha, aliwabatiza? Hakuwamwagia maji? Hakuchukua maji kwenye birika?
Tabasendele amenshi.
Okay, wangapi walishawaibatiza watoto wao?
So ni banga ababatisha abana babo? Twamye ukuboko kupoli.
Mlibatiza watoto wadogo? Nyosheni mkono.
Mwalebatisha abana abanono? Imye ukuboko kobe fye.
Mlibatiza? Hilo sio andiko.
Ayo te malembo.
Aliwakumbatia.
Ena abashile bakumbata.
Alipowakumbatia akaweka mikono juu yao, akawabariki.
Ilyo abakumbete, abikapo indupi pamulu shabo, elyo abapala.
Hakuwamwagia maji.
Tabetile amenshi yo.
Sifanyi kupingana na wao,
Nteshilelwishanya na bena, but ndi mu malembo.
ila niko kwenye maandiko. Imani potofu zipo.
Ifitetekelo fya bupi oko fili.
Wachungaji, unapopewa dhamana ya kubariki watoto,
Bashimapepo, ngolepelwa okupala abana,
sio kazi yako kubatiza mtoto.
te ncito yobe ukubatisha abana.
Wakumbatie watoto, uwabariki.
Iwe bakumbatile fye nokubapala.
Ndio neno la Bwana.
Efili icebo.
Tuthibitishe tena.
Nomba tuye na pambi.
Tuthibitishe tena.
Tuye na pambi.
Mathayo 19:13 mpaka 15.
Matthew 19.
Mathayo 19 na ule mstari wa 13.
13 anasema Yesu akawabariki watoto wadogo.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
Ndio. Aha.
Wanafunzi wake wakamkemea.
Wakawakemea. Aisee, niko makini hapa. Wakawakemea.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Ehe.
Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu,
Wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie.
wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao
Walio mfano hao
ufalme wa mbinguni ni wao.
ni wao.
Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko.
Akaweka mikono yake juu yao,
Abika indupi shabo pamulu yabo,
akatoka huko.
afuma nakoko.
Watoto tunawabariki, watoto hatuwabatizi.
Abana tulebapala. Abana tatubabatishayo.
Kama utasema mimi nini, kama utaelewa hili neno,
Iwe nga walaishiba icebo ici,
ni ruksa tu kumbariki mtoto wako tena.
cili cayana ukuya mukupala umwana obe.
Mimi nakwambia ukweli, ni ruksa wako kumbariki mtoto wako tena.
Cili cayana ukuti tupale umwana obe na kabili.
Mungu akubariki sana.
Lesa akupale sana.
Sitakuwa na mengi katika hayo.
Nshakwate fingi pali ico.
Mithali 22
Proverb 22 ilya verse 6.
mstari wa 6 akasema, mlete mtoto.
Alanda kuti leteni umwana, muleleni umwana.
No, mlee. Wewe ni mama na baba,
Iwe niwe nyina na wishi,
unatakiwa umlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
ulingile okulela omwana munshila imulingile, nankwe takaisheyo nangu engakota.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Mlee mtoto,
Leleni abana,
mlee mtoto,
leleni abana, leleni abana.
mlee mtoto. Mwambie jirani yako, sema mlee mtoto katika maadili mazuri.
Eba amaneba obe ati leleni abana mufipope fisuma.
Afu mwambie mtoto, mwambie, sema, mwambie huyo jirani yako, mwambie mtoto hatumbatizi, tunambariki.
Elo mwebe omwana, elo mwebe ati umwana tatumubatisha, tulamupala fye.
Sema hili ndiyo neno la Kristo,
Landa ati ili eshiwi lya kwa Kristo, nolekonka Kristo wa kwa Kristo.
na anayemfuata Kristo ni wa Kristo. Muulize wewe ni wa nani?
Ipusha ati uyo uli wa kwani?
Mungu akubariki sana.
Lesa akupale sana.
Asante.
Asante.
Nikisema haya niunganishe kwa pamoja.
Nga nalanda ifi nalafikumbinkanya pamo.
Baada ya kubariki watoto,
Nga napwisha okupala abana,
mtakuja wale wanaomrudi Bwana,
mwalaisa imwe nomba mwe balebwelela kuli Lesa.
ninyi mliokuja kuomba kurudi machoni pa Bwana,
Mwe beshile ukulomba ukuti mubwele pa cinso ca kwa Lesa.
mtakuwa mnakuja.
Mwalaisa.
Haleluya.
Amina.
Wanavotoka tu hawa mnakuja.
Nga kwafuma fye aba abana na imwe ninshi kwisa.
Napenda niseme neno hili.
Ndefwaya ukulanda ukutila
Usifanye dhambi makusudi kwamba ndipo nitarudishwa.
wicita ulubembu umufulo pa mulandu wa kweba ati bakakubwesha.
Mimi unaporudi kwangu unasema Baba nimekubali, lakini ukaingia kutenda dhambi, hukumu sio yangu,
Iwe nga ulebwela kuli Lesa uleti Tata ninsumina, but wabwela mukubomba ulubembu. Judgment te yabo, ili kuli iwe.
ni yako mwenyewe. Mimi kazi yangu ni kukufanya wewe uwepo nyumbani mwa Mungu.
Ene ncito yabo kukucita iwe ukuba mu ng'anda kwa Lesa,
Ni kukufanya wewe uwepo nyumbani mwa nani?
kukucita iwe ukuba mu ng'anda kwani ya kwa Lesa.
Mwa Mungu. Baada ya kusema neno haya, kanisa zima, usitende dhambi kwa makusudi.
Nga nalanda ifyo, church yonse, wicita ulubembu ku mufulo, wicita ulubembu no mufulo, wicita ulubembu pa mulandu kweba ati mercy oko ili.
Usitende dhambi kwa makusudi. Usifanye dhambi kwa sababu neema ipo. Hapana.
Awe.
Mungu anakasirika.
Lesa alefulwa.
Asante.
Amen.
Tunabariki watumishi wa Mungu.
Tulepala ababomfi ba kwa Lesa.
Tulikuwa na walimu wa Sunday school,
Twalikwete bakafundisha ba Sunday school, But balileka.
lakini wameacha. Wameacha.
Balileka.
Mmoja wetu ameacha,
Umo uwesu alileka,
lakini mwingine huyu yupo amesafiri,
but umbi opo ali but ena natandala, Ali ku Bulongwa.
yuko Bulongwa. Nikaona mmoja hawezi kufanya kazi,
Namona kuti umo teti abombe.
Tuongeze wawili ili Sunday school iende vizuri.
Tubikilepo na bambi babili pakuti ba Sunday school baleya bwino.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah, church.
Amen, amen, amen.
Hallelujah, church.
Amina.
Hallelujah, church.
Amina. Ifine.
Mungu awabariki.
Lesa amipale sana.
Tuanze na watoto.
Twalamba na bana.
Kwa hiyo namba 1 anzie huku.
So namba 1 alambile uku.
Tutakuwa tunaenda, alafu mwingine anaenda hivyo.
Bakulakonka ifine. Elo bese filya fine.
Tufanye haraka.
Tucite bwangu bwangu.
Tufanye haraka.
Tucite bwangu bwangu.
Kuna tenzi yetu hapa inasema ni tabibu kwenye tenzi simu yangu. Tabibu wa karibu. Soma majina. Namba 1.
Ifine nga tuleita.
Jamani, tufanye haraka, tufanye haraka. Nilikuwa nasema hivi kuandaa watoto.
Chris Omali, Elia Andrew.
Yaani unayeitwa unakaa hapo. Unaitika faster jamani, tufanye haraka.
Elia Andrew, James Andrew, Ushindi John. Wanakuja wanamfuata huyo hapa sawa sawa na majina. Wa pili anafuata namna hii. Gift Lucas, Abigail Met, Joshua Imani, Joel Imani, Jonathan Imani, Delisa Aida, Jonathan Frank, Medad Samuel, Katerina Frank.
Tufanye haraka, tufanye haraka tunapoitwa majina.
Bulandina Louis.
Haleluya.
Amena.
Kama nabapwa.
Nabapwa. Nilioita majina tafadhali. Nilioita majina tafadhali. Kuna watoto wengine wako hapa na hawana wazazi.
Sawa. Kama kuna mzazi.
Abafyashi abacaume balaikala kunuma.
Kama mume wako yuko hapa, mnakuwa naye. Tunaombea madhabahuni hapa tukiwa tumesimama madhabahuni. Ati njituke sunga tofauti. Asante. Naomba kama mume uko hapa,
So ndelomba abafyashi bacaume,
unaweza kuwa nyuma ya mke wako
kuba kunuma ya bakashi Nangu mwaiminina bonse babili, iwe na bakashi no mwana.
au mkasimama naye wote wawili. Kama sasa wewe mshike huyu hapa, mlemu huyu hapo. Amen, amen. Baada ya kusema hayo,
After ukulanda ifi,
hakikisha jina lako linaandikwa hapo.
Making sure ati ishina lyobe lilelembwa.
Mungu akubariki sana.
Lesa akupale sana.
Asante. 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 Basi niombe ule wimbo wa Ni Tabibu wa Karibu.
Philemon.
Niombe mic nyingine. Sasa naweza kuomba. Asante. Mic ndio zimeisha. Asante.
Unasema jina la mtoto wako kwa mchungaji. Mchungaji atalitaja jina la mtoto wako hapo. Ameni. Asante. Tukaombe, ipandishe juu. Tusimame kanisa la Bwana wote, tuimbe wimbo. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Baba mtakatifu, Mungu aliye hai,
namleta Jonathan
tunamleta
mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo.
Damu yako Kristo ikamfunike, uwepo wako Kristo ukatawale ndani yake.
Watoto wako Yesu Kristo,
Inafuta kila laana ya mikosi, kila neno lililotamkwa katika ulimwengu wa roho kwa habari ya maisha ya mtoto huyu, likanyamaze kimya, lisipate kibali.
jina la Yesu Kristo, kwa uwepo jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo wako
Ninamtenga na miungu ya kiukoo kutoka upande wa baba, kutoka upande wa mama, ile inenayo nguvu ya ubatili na mauti, ile inenayo kafara ikanyamaze kimya.
akakulia mtoto akakulia wokovu, akakulia neema kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia njia akakulia
Damu yako Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namleta
Baba, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, ninamleta Blandina wewe mikononi mwako. Wewe ulimjua
nenda kambariki, nenda kambariki Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bariki akakulia wokovu wako, akaishi maisha ya utumishi wako usiku na mchana, akakutumikia wewe